Sasa
So meal yako ya mwisho umekula saa ngapi? Mwisho umekula ilikuwa lini?
ilikuwa 3 days ago. Sahii tuko the third day.
Guys, it's Friday and you know every Friday it's all about Bahati Cares. Nachukua time yangu, naingia mtaani, naingia city, naingia choche, and if I meet you, I
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Wadau na wadakuzi, Kenyan musician Bahati alianzisha a new routine ya kwake na every Friday amekuwa akiput a smile kwa somebody ambaye anapatana naye pale kwenye streets za Nairobi ama street kokote pale, na hivi leo aliweza kupatana na huyu kaka ambaye anafahamika kama Maddox. Na Maddox ni one of the member of Boondocks Gang ambaye ilikuwa ina comprise of yeye Maddox, pia Odi wa Murang'a na X-Ray Taniwa pale, na walikuwa wanafanya vyema kabisa na walitoa hit wakati ambapo Gengetone ilikuwa imevuma sana, na baadaye Maddox akawa depressed pale, akawa anatumia madawa, anatumia pombe, na video ya kwake ilitrenda sana, na hivi leo Kevin Bahati ameamua kuput a smile kwa huyu kaka, ambapo aliweza kupata naye na akaamua kumchukua pale na wakaenda pale hotelini, na ambapo aliweza kudiscuss kwamba hajakula for the past 3 days.
Kwa situation nyingine, keja imetinga, bidi nimetoka huko Roesa Kasa nikae na bro yangu, but uzuri keja ilitingwa
Nguo nikaa imekuwa mbaya eh? Keja ilifungwa. Mko mnalipwa na nani?
na Singleton Cedric yani. Huyo ni the owner CEO wa Black Market Records. Aka travel kiasi US na manager wangu sasa alikuwa yani anishughulikii vile nafaa, do yangu so sikuwa napata, so keja ikafungwa, vitu zikabebwa enye
Ikafungwa. Mbona mtaani watu wanasema umerudi kwa drugs?
mtaani. Okay, hiyo ni kweli kwa juu ya situation zenye mimi nimekuwa nikipitia, stress, keja, hujui utadishi nini, hujui utalala wapi.
Ya stress.
No.
Unalalanga hata nje saa zingine.
Saa zingine juu nikipata bro yangu weekend anaendanga Sunday, inabidi najua vile nitajisort. So pale Sunday nitajisort wapi na sina mabeshi, inabidi nimeenda club yenye mimi nitaenda nishike kamuguka kangu na nini, napiga hadi asubuhi.
Mwisho umekula ilikuwa lini?
Ilikuwa 3 days ago.
Na kitu kingine ambacho kimewafurahisha Wakenya ni kwamba Bahati aliweza kumchukua Maddox na akampeleka kwenye supermarket na akaweza kumfanyia shopping ya bidhaa pale za matumizi pale nyumbani, unga, mafuta, mkate na vitu vinginevyo, na pia akaweza kumbuyia pizza hata baada ya yeye kuweza kula pale.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we fall.
Maddox pia alienda mbele na kuweza kusema kwamba hajakuwa akionana pamoja na kina Odi wa Murang'a Na ex Taniua na kusema kwamba alitoka kwenye that studio, that is 8 months ago, na pia akaweza kusema kwamba the reason why yeye amejikuta in that situation ya kutumia drugs, kutumia pombe ni stress ambazo amekuwa akizipitia pale, na kusema kwamba nyumba yake ikafungwa, akapoteza kila kitu, na pia akawa na stress kutoka kwa familia ya kwake, ako na mabrother and sisters ambao wanajua kwamba yeye ni msanii lakini anashindwa kuwaprovidea. So ni kitu ambacho kimekuwa kikimpa stress na kufanya yeye kuweza kuindulge himself kwa alcoholism.
Basi bro.
Ah, nimeshukuru sana manze kwa kuni help. Hey, imekuwa siku mob manze sijadishi. Niko na umia njaa na give thanks kwa God na God akubless. At least sasa niko na something nitajisupport na pia niendelee ku work hard na pia kujituma. Na pia niambie wasanii wengine tu watie bidii, God atafungua njia na pia God anawatumianga watu wenye huku unatarajia.
Kweli.
So mi kitu naweza kuombea God akubless na protect na God akuwe na yes.
Itakuwa poa. Na mi kitu na kurequest, kitu na kurequest, jaribu sana upunguze pombe.
Yeah. Yeah.
Walai.
Sawa.
Ukisha nini hivyo deal kwanza na hii mambo ya drunkenness.
Yes.
Next, mi hata kulipia studio sio shida.
Haya.
Wadau, na pia Bahati alienda mbele na kuweza kumpromise kwamba akiwacha kutumia vileo ama kutumia madawa pale atamlipia studio aweze kutoa ngoma za kwake, na hata pia anaweza kumpa kolabo ya kuweza kumrudisha back into the music industry. Na ni kitu fine kuona kwamba Bahati ameamua kujitolea na kumsaidia Maddox.
Si ni kweli?
Ni kweli bro.
Wazi eh? All the
Nimeshukuru pia kujituma. Pia niambie wasanii wengine tu watie bidii, God atafungua njia na pia God anawatumianga watu wenye huku unatarajia.
Kweli.
So mi kitu naweza kuombea God akubless na protect na God akuwe na yes.
Itakuwa poa. Na mi kitu na kurequest, kitu na kurequest, jaribu sana upunguze pombe.
Yeah. Yeah.
Walai.
Sawa.
Ukisha nini hivyo deal kwanza na hii mambo ya drunkenness.
Yes.
Next, mi hata kulipia studio sio shida. Si ni kweli?
Haya, ni kweli bro.
Wazi eh? All the best.
Nimeshukuru sana.
Si at least nimekuleta hadi mtaani, si ndio?
Thank you, thank you. Kabisa. Ah, kabisa.
Aya, wazi.